Sawa.
Mambo sasa.
Tunamshukuru Mungu.
Hivi habari ya Amiri na Amra wanaendelea aje? Wako sawa? Maana mimi sijaonana nao toka ile siku wanaenda kule.
Ah, Amra na Amiri wako fresh. Na pia patoka ko hapa asubuhi nilikuwepo kule.
Mm. Mm.
Niwahi tu huko kwanza tu nipumzike, maana najua hizi siku nishashtukiziwa sana.
Mm.
Simu zinakuwa nyingi, nini nikaa nitafuta tafutisha, lakini na mimi na watu wanipata kirahisi.
Mm. Kabisa.
Wako vizuri kabisa, wanaendelea fresh.
Waambie wawe makini, maana wako wanawatafutisha. Baba yao wako anawatafutisha, yaani kila mtu yuko anatafuta wao. Waambie wawe makini, wajifiche.
Tunajua kila kitu mbona. Haya, tushajua kila kitu na kule ambapo Amiri yupo.
Hapana. Eh,
Ah, mikono salama kabisa, ni fresh.
safi sana.
Yaani unaweza ukaona hata rafiki yako anapenda wewe.
Eh, kwa raha zake.
Ana enjoy.
Eh, safi sana. Mimi mwenyewe masimu hapa. Kila siku simu, kila siku simu, alafu ni simu ambazo sizifahamu. Para nahofia wasije wakanizona mimi.
Mimi hapa juzi nimesikia kuna mtu akuja kutafuta hapa nyumbani.
Mm.
Sijui hata ni nani. Amesikia. Sasa usione hata maajabu kaona siku mbili tatu nikutane hapa. Nataka niponyoke zangu mapema tu.
Mimi sasa bado ningali hapa hapa, ningali hapa hapa, mimi siendi fasi. Siendi sehemu.
Ah, wewe basi, wewe issue yako mbona mbovu?
Eh,
Yako mbovu, lakini mimi yangu da! Wewe acha tu, acha. Simu zinapishana.
kabisa. Au kuna wengine ulifanyaga zaidi zaidi ya ah, sawa sawa.
Aka. Wewe si unajua tena mimi na wewe letu limoja. Lakini sana wewe itabidi uwe makini sana, uwe makini.
Eh, jua hivyo na mimi naona masimu ambayo siyaelewi.
Na mtindo wetu kama ule ule tena unazidi kwenda kwao unasikiliza information afu unakuja tena unipatie.
Mm.
Ila kwa hiyo siku sijui kama utanipata kwa kweli.
Yes, ndio hivyo hivyo.
Jua hata nikimbie kabisa mazima.
Mm.
Atasiwe na uhai wa mtu.
Sawa. Kama rafiki yangu yuko sawa na furaha na ndoa yake, safi tu.
Yaani la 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 la.
Acha tuache hao wazee wajisumbue na kutafuta wazunguke, watazunguka mji mzima we, wakichoka watatuliza mbomo, mimi nakwambia.
Unajua wanasema eti watu kama wameshajipendania waache waoane tu wanastahili.
Mm, kabisa kabisa.
Yaani ndio yale kabisa. Rafiki yako ana mapenzi wewe.
Eh?
Wanampenda jamaa afu jamaa mwenyewe ashachezika mwenzako.
Eh, safi sana.
Juzi nao kutana kabisa juu anabebana kwa migongo huko anarusha anambia nyie hamjui kama ila mimi ndugu yangu huu uko mapengo tumboni wewe.
Eh, hapana. Eh, wallahi.
Lazima mapafu hapo utakuja kuruka chini hapo kuja mambo marefu marefu hapo.
Safi sana.
Lakini kwa kweli tu wako fresh kabisa.
Ah, safi.
Hata usijali.
Hayo ni mambo ndio nilikuwa nataka kusikia. Kwa heri na wewe, fanya ufanye nini uoe, acha kuchunguza wenzako na mapenzi yao. Kwa heri.
Wapi tena na hivi? Wewe si upo? Kwani kuna ubaya?
Eh, hapana.
Ah.
Nakuzimia, nakuzimia.
Mimi binti yangu, chenye nimekuitia hapa, nataka utafute kisi yote upotee, utoke hapa, maana utakutisha mwenzako kila kona iko natafutishwa, maana unaweza kufanya kitu kibaya, kwa sababu ile siku ni kitu moja inaonekana mchezo mzima na kuna ujua sawa.
Naam. Mm. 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 Na mimi nahusika. Mm.
Sasa nakuomba mtoto wangu, nakuomba sana, tafuta kwenye utaenda mpaka siku zenyewe mimi mwenyewe nitakuitisha, sawa?
Ah, sawa.
Usionekane kabisa hapa karibu.
Okay, nashukuru sana.
Nakuomba sana kabisa.
Na mimi nashukuru sana kwa sababu na mimi niko nawaza kwenda huko kijijini kwa bibi yangu juu naona yani ni hatari sana. Sababu na mimi kuna watu ambao naanza kuona wananipigia pigia masimu namba lakini sizifahamu. Alafu na nikahofia kwa sababu mzee baba yake na Amra aliniambiaga, yani nikijuaga kama ulihusikaga na hili jambo, yani hata jela nitakupelekaga, utaona ukali wangu.
Hao wenyewe wako wanakupigia, inawezekana kama ni watu wa yule mzee Maijani, sawa?
Sasa ningali Mungu wangu nashukuru sana.
Ndio maana nasema bora utoke, maana hata mume wangu mimi mwenyewe alikuwa ananitishia tishia mimi.
Mm. Mm.
Anahofia kama na mimi nabijua, afu namkana kabisa kama sijui kitu kimoja.
Mm. Sawa sawa. Sasa naenda kwa bibi yangu na nashukuru kwa taarifa.
Wewe nenda kwa bibi yako, hakuna mwenye atajua. Kikubwa tu tutawasiliana mimi na wewe, simu yenyewe hujui, usipokee.
Hakuna kabisa. Mm. Siwezi.
Yaani hata wakwambie kama kitu chochote kuhusu sisi, usijishughulishe na kitu kimoja, sawa?
Mm. Sawa, nashukuru.
Wewe ukae mpaka siku utasikia simu yangu mimi naongea na wewe kabisa, sawa?
Mm. Sawa.
Nakuzimia, nakuzimia.
Hakuna kitu cha thamani kama penzi la dhati kutoka kwako mpenzi.
Kitu cha thamani kama penzi la dhati kutoka kwako mpenzi, basi nipe nafasi nitawale yako nafsi, basi nipe nafasi nitawale yako nafsi.
Nataka leo utambue, nimekubali lawama, nimekuchagua wewe, ninahitaji faraja.
Oh, nami napata kiwewe ninapokuona wewe, napata raha ya dunia, wewe ni wangu malikia.
Hakuna kitu cha thamani kama penzi la dhati kutoka kwako mpenzi, basi nipe nafasi nitawale.
Mna enjoy. Amir,
Naam.
umesahau nilichokwambia?
Mhm.
Yaani niko kule. Wewe mnafikiri yani hapa mko peponi. Amra,
Na
msishughulike kama mimi na wakereni katika mapenzi yenu, lakini mjielewe. Umesikia? Kwa sasa mnatafuta ujue. Kona zote hivi kuna vijana kwa watakutafuteni nyinyi. Ndio maana huwa nahofia sana sana. Nitakana kuwa makini, Amir.
Naam.
Nitakana kuwa makini.
Ndio.
Usahau kama wewe una figo ni moja. Hivi kwa mfano ndio ningefika hapa sasa, ndio nilikuwa niko hapa around, afu au vijana ndio kawa wameingia hapa, si wangekuwa kufanya vibaya. Elewa kwamba kila kitu kina mipaka yake, kila kitu kina wakati wake.
Ndio.
Kwa sasa mko wanted. Mnatafutwa kona zote. Na kwa taarifa yenu, kwa sasa umeshaingia vijana hata katika hii eneo yetu. Amir,
Tunafanyaje basi?
be careful. Mambo yenu fanyeni kimya kimya na nini na nini, kwa sababu hali ya hewa si nzuri. Usalama si wote. Amir.
asante. Mimi naona leo tusitoke tena nje. Ya, hatutatoka tena nje.
Amir, ngapi nishakwambia usitokitoke hovyo.
Mm.
Na hakikisha kwamba uendi mbali na rafiki yako.
Mm.
Kwa sababu wa jamaa kweli wako serious. Kesho jioni, si ndio?
Mm.
Alafu kingine kitu nimeshakwambieni.
Ndio.
Mambo ya kushikana shikana, kujenerana, kuimbiana imbiana, nini, kumbatiana kumbatiana. Wewe bado hujakuwa mume wake huyu wewe. Wewe unasahau unachokufundisha kila siku.
Mm.
Si unataka wewe mke wako siku moja?
Mm.
Wewe unataka wewe mume wako? Kwa nini hamfuatishi sheria, hamfuatishi na sana nazo kupeni?
Tunafuatisha maji.
Samahani.
Tunafuatisha kama tu zinakuja tunafuatisha.
Asa wewe ka sauti niko kula ka sauti.
Nilikuwa naimba tu. Ni samahani.
Jiepusheni mnapokaa hasa na mambo ya kuja kufaragha faragha huku mkiwa wawili hapa balaa hili. Simeambiwa kwamba mkiwa wawili watatu wenu ni sheitani. Shauri yenu Amra, shauri yako.
Na
Mimi nataka muwe mke na mume ndio mtajifaragua, utaruka, atakunyanyua, atakuokota. Wewe mwenyewe tu wapesi, wewe utamnyanyua mwenzako, huyu atakunyanyua, kiume utamuuguza, mtacheka, mtaimba. Eh? Mtaka mko free.
Lakini master tujafanya kitu mbaya.
Ah, hii mikutano hivi. Nikuta mikono tu. Wajinga nyinyi. Nyinyi mnataka kuniingiza katika hasara nyinyi. Nimewaambia kwamba mimi sharti yangu kama nataka msaada wangu muhakikishe kwamba mnakaa mbali na mambo ya kushikana shikana, kurudiana kurudiana.
Okay, promise leo ni.
Tunajifunza ni jinsi gani tutakwenda kuongea na wazazi wenu katika taratibu za heshima na maadili.
Promise leo ni.
Sasa mkiendelea kwa hivi mimi nitakutana kwa mikono kwa shauri yenu.
No, master usifanye hivyo.
Au mnataka niambie wale vijana waje kukuzoeni hapa, warudishe kwenu.
Master usifanye hivyo. Master. Master sasa ukishatuacha wewe sasa tutakuwa mgeni wa nani?
Ndio hivyo, lakini chungeni.
Asante.
Nakuzimia,